Wanasema fakharaja fasalla ar-rak'ata allati kana taraka. Fakharaja, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya kubainikiwa kwamba rakaa moja ameisahau, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalla, akasali kuwasalisha masahaba, ar-rak'ata allati kana tarak, ile rakaa ambayo aliacha. Thumma sallama, kisha akatoa salam. Thumma sajada, baada ya kutoa salam akasujudu sajdatai as-sahw, sijida mbili za kusahau. Thumma sallama, kisha akatoa salam tena. Ameitaja hii hadith al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala nambari 574, kadhalika nambari 102. Tutaona huko mbeleni juu ya sajdatu sahwi ni kabla ya kutoa salam au ni baada salam. Hadithi hii tumeona hapa ametoa salam kisha akasujudu sajdatu sahwi kisha akatoa salam. Kwa hiyo tutasema hii amesujudu baada ya kutoa salam, kwa sababu kuna maelezo ya ahlul ilmi wanaosema kabla salam, wanaosema baada salam, na wanaoleta tafsil, upambanuzi. La pili hilo. La tatu, au lahna lahnan yuhilu al-ma'na, au lahana lahnan yuhilu al-ma'na, au akakosea katika usomaji wake kosa ambalo limemtoka kinywani mwake, yuhilu al-ma'na, linabadilisha maana, sahwan, lakin kafanya hayo kwa kusahau, hakudhamiria kukosea matamshi. Huyo pia anasujudu sajdatu as-sahw. Lihadith anasema lianna amdahu yubtilu salata, kwa sababu lau angelifanya hilo jambo kwa maksudi, akajikosesha kwa maksudi, hilo linabatilisha swala. Kwa hiyo muda wa kuwa kukosea kwa maksudi hubatilisha sala, bas aliyekosea kwa kusahau huyu swala yake haibatiliki, ataunga hilo alilolisahau kwa kusujudu sajdatu as-sahau. Fawajaba sujudu sahau, hivyo kwake kusujudu sajdatu sahau kumekuwa ni wajibu. Lahana lahnan yuhilu al-ma'na, amekosea kosa ambalo la kimatamshi linabadilisha na kugeuza maana. Mfano wake wanaotaja wanawazuoni kama vile alivyotaja al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' bi an dhamma taa an'amta au kasaraha, bi an dhamma taa an'amta, kama vile taa kwenye al-Fatiha sirata alladhina an'amta, yeye asema sirata alladhina an'amtu, akaitia dhamma. Hili ni kosa. Kosa hili yuhilu al-ma'na, linabadilisha maana nzima iliyokusudiwa. Sisi tumuomba Allah, tusema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. An'amta, umewaneemesha wewe Allah, ile njia ya wale ambao wewe umewaneemesha. Sasa ukisema an'amtu, sirata alladhina an'amtu alayhim, njia ya wale ambao nimewaneemesha, yani wewe mswaliji ndio umewaneemesha. Umewaneemesha manabii, umewaneemesha waja wema, umewaneemesha shuhada, umewaneemesha as-siddiqin. Kwa hiyo hii yatokamana na neema zako wewe, hii shirki. Kwa hiyo akabadilisha ubadilishaji wa neno ambalo yuhilu al-ma'na, ay yughayyiru al-ma'na, hugeuza maana iliyokusudiwa. Sahwan, lakini kafanya hivyo kwa kusahau.
Lau angelikuwa amedhamiria swala batila, hasatan kosa hilo la kubadilisha maana linapotokea kwenye sura ambayo ni nguzo katika swala, ambayo ni suratul Fatiha. Tumeelewana vizuri hapo? Au asiitie dhamma hiyo ta, akaitia kasra, siratal ladhina an'amti alaihim, na hili ni kosa na madhambi mengine pia hapo juu, kwa kumpa Allah dhamiri ya kike, an'amti, anaambiwa binti, an'amti Fatima, an'amti Zainab, an'amti. Au kasara kafa iyaka, au akaitia kasra kafu katika iyaka, iyaka na'budu, yeye akasema iyaki, dhamiri ya kike, iyaki na'budu, la. Au lahna lahnan yuhilu al-ma'na sahwa, au akakosea kosa ambalo hugeuza maana kwa kusahau, lianna amdahu, kwa sababu kule kudhamiria kwake kukosea kukosa hilo, yubtilu salata, hilo jambo hubatilisha sala. Yeye hakukusudia, fawajaba sujudu sahau, hivyo ikawa ni wajibu kwake yeye kusujudu sajdatu sahau kama walivyotaja ahlul ilmi. Na hapa kukatoka fatawa za baadhi ya ahlul ilm juu ya mswaliji, imam mswalishaji ambaye anakosea katika suratul Fatiha, hukumu ya sala ya wenye kuswali nyuma yake. Kwa imam wanang'ang'ania katika vibula na vikopesa, alafu hawawezi kusoma suratul Fatiha, makosa kama haya. Wakasema ahlul ilm, kama atakosea kwenye al-Fatiha, kosa ambalo labadilisha maana likaleta maana mbaya, kama vile iyaki au an'amtu na mfano wake. Kama huyu ni qari, ni msomaji wa Qur'an, sio mtu asiyejua kusoma, ni qari, swala ni batil na sala ya maamuma ni batil walioswali nyuma ya imamu huyu. Ikiwa huyu ndiye mbora mbora wao, waliobakia wote hawawezi, huyu ndo ana fadhali. Wakaisahihisha swala hiyo, huku wakiwajibisha ahlul ilm kwa watu kama hawa watakiwa waende wakasome. Na haya tunayakuta vijijini huko. She mtu mzima mmoja akateuliwa kwamba huyu ndo imam. Ukifika pale mgeni kuswali nyuma yake wajisikia dhiki na tabu jinsi anavyozigonga zile aya na kuzivunja vunja. Lakini ndo imamu wao, wao wamemchagua na wao yani bora ya huyo unayemsikia hapo. Na kama kuna ambaye ana weledi wa kusoma bora kuliko yeye, basi wanasema ilmu atolewe huyu apachikwe mwingine. Lakini akikosea fuhshul ghalat katika suratul Fatiha, ila hali wajuzu wa kusoma Qur'an hiyo wapo, au na yeye uwezo wa kusoma anao, akakosea, swala batila. Itokee kwamba anajitahidi, anasomeshwa, anasomeshwa, bado ulimi wake mzito, watu wanajitahidi kumweka sawa, ulimi wake mzito na hakuna mwingine, ni yeye tu. Haya masala mengine dhahiri. La ngapi hilo la kusujudu sajdatu sahau? La tatu. La nne, au taraka wajiban, au atakapokuwa ameacha jambo la wajib, jambo la wajib katika wajibatu sala, kukaa tashahud al-awwal ni katika wajibatu sala, kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ni katika wajibati as-sala, kusema rabbana walakal hamd katika wajibati as-sala. Au taraka wajiba, au akaacha jambo la wajib, atasujudu sajdatu sahw. Lihadithi Ibn Buhaina, Kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu qala, amesema salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'atayn min ba'd as-salawat, alitusalisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam rakaa mbili katika baadhi ya swala. Thumma qama falam yajlis, kisha akasimama wima, hakukaa kitako cha tashahudi ya kwanza. Faqama an-nasu ma'ahu, watu wakasimama naye. Falamma qada salatahu wa nadharna taslimahu, falamma qada salatahu, alipomaliza swala yake, wa nadharna taslimah, na tukasubiri kutoa kwake salam. Swala imekwisha, tusubiri imamu atoe salam. Wa nadharna taslima, na tukasubiri kutoa kwake salam. Kabbara, akapiga takbira kabla taslim, kabla ya kutoa salam. Fasajada sajdataini, kisha akasujudu sijida mbili. Wa huwa jalis, ila hali amekaa kitako. Thumma sallama, kisha ndipo akatoa salamu. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari 1230 na Muslim nambari 570. Thabata hadha bil khabar fi man taraka at-tashahhud al-awsat. Imethibiti hili kwa hii hadith kwa yule aliyeacha tashahudi ya kwanza. Na tashahudi ya kwanza ni katika wajibati as-sala. Fayuqasu alayhi sairul wajibat, hivyo vitapimwa katika kipimo cha tashahudi hii ya kwanza ambayo ni wajib miongoni mwa wajibati sala, zitapimwa hapa wajibati salati zilizobaki, kwa maana zitapewa hukumu ya tashahudi al-awwal iliyoachwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusahau. Nyingine zile wajibati zitapewa hukumu ya alivyofanya Mtume katika wajibu huu aliouacha. Dhahiri, umeelewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa tashahudi ya kwanza. Umeelewa hapa Abu Sulaim? Tashahudi ya kwanza ni wajib au ni ruknu au ni nguzo? Wajib. Kwa hiyo alipoacha hii wajib, alisimama au alirudia? Aliendelea mpaka akamaliza swala, na kabla kutoa salama akasujudu sajdatu sahwi. Sawa. Kwa nini hakuirudia ile tashahud? Kwa kuwa ni wajib katika wajibati sala. Kwa wajib katika wajibati sala inapoachwa na mswaliji kwa kusahau, kuungwa kwake ili ipatikane ni hizi sijida mbili basi, sio nguzo kwamba lazima uilete. Umerukuu rukuu ya pili, ukakumbuka kwamba ya kwanza ile uliruka rukuu ukaenda katika sijida, ukakumbuka hilo kwenye rakaa yako ya pili, tunakwambia ile rakaa ya pili ifanye kuwa ni rakaa ya kwanza, na ile ya kwanza ifute kwenye mawazo yako. Kwa ile ya pili utaijalia pale pale kuwa ni ya kwanza, alafu unaendelea na swala, umeirudisha ile nguzo. Lakini hatukwambii ulifanya hilo katika wajib miongoni mwa wajibati sala. Nguzo na wajibat vitu viwili tofauti hukumu zake katika swala. Dhahir. Kwa hiyo wajibati salati nyingine kama vile kusema subhana rabbiyal azim kwenye sijda, kwenye rukuu, subhana rabbiyal a'la kwenye sijda, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli katika kitako baina sijida mbili. Kadhalika rabbana lakal hamdu hamdan kathira, yote katika wajibati sala. Kadhalika at-tashahhud al-akhir, kadhalika al-julus lah, kukaa kile kitako pia ni katika wajibati sala. Ukiacha hili la wajib miongoni mwa wajibati sala, yani yaliyo ya wajibu katika sala, kuungwa kwake ni kama Mtume alivyoiunga sallallahu alaihi wasallam hii tashahudi ya kwanza aliyoiacha. Dhahir. Tayib. Anasema fayuqasu alayhi sairul wajibat, zitapimwa katika kipimo hiki na zipewe hukumu hii zilizobaki katika wajibati sala. Katarki tasbih, kama vile mtu kuacha tasbih, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, fi ruku'i wasujud, katika rukuu na katika sijda.
Katika rukuu subhana rabbiyal azim, katika sijda subhana rabbiyal a'la. Wa qawlihi baina as-sajdatayn, na kuacha la wajib miongoni mwa wajibati sala, kauli yake baina ya sijida mbili, rabbi ghfirli rabbi ghfirli. Wa takbirat al-intiqal, na zile takbirati za kuhama, kukutoa kwenye nguzo kukupeleka kwenye nguzo. Allahu akbar, Allahu akbar, ukasahau kusema Allahu akbar. Hizi ni wajib, zinaungwa kwa hizi sijida mbili tu.
Swali langu kwamba ni ipi hukumu ya atakayesahau kukaa tashahudi ya kwanza alafu hakuleta sujudatu sahwi, swala yake itakuwa iko sahihi ama itabatulika?
Akikumbuka baada ya swala atasujudu baada ya swala. Akikumbuka baada ya swala atasujudu baada ya sala mubashara, ataiunga ile tashahud kwa kusujudu sajdatu sahwi baada ya swala. Hata zile sijda ambazo kisheria huswaliwa au husujudiwa kabla ya kutoa salamu, pia akikumbuka mtu baada ya swala basi asujudu baada ya kutoa salamu. Na ishatokea hilo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asipofanya hivyo,
Kwa maana akiwa amesahau au amefanyaje?
kwa sababu ilishai kutokea katika msikiti mmoja kwamba imamu sijui kwamba ana elimu juu ya hilo, anavodai kwamba haina shida kwa sababu si lazima anavyosema yeye kwamba.
Hapana, sajdatu sahwi hukumu yake ni wajib, mbali kwamba kuna kauli mbili za wanawazuoni, lakini kauli yenye nguvu ni kauli ya waliowajibisha hilo jambo, kwa kuwa yalipomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema haina haja, si haina haja, alisujudu. Kwa hiyo ni wajib, na atakifanya hivyo amdan, kwa makusudi, batalat salatu, sala yake inabatilika. Akidhamiria, itokee kwamba kasahau kibinadamu akakumbuka baada ya asiri huko, masala mengine. Lakini kama wakati upo na umekumbuka muda si mrefu, sujudu sajdatu sahau. Kama uliacha nguzo, unarudia ile nguzo na unasujudu sajdatu sahau. Kama wakati utakuwa umeshapita muda mrefu, utairudia sala nzima kwa yale waliosema ahlul ilm. Haya masala aliyosahau nguzo, huyu amesahau wajib katika wajibatu sala, atakiwa asujudu sajdatu sahau. Kasahau ndani ya sala, asujudu nje ya sala. Asiseme kwamba si lazima, angeacha Mtume hata siku moja na yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa kule kudumu kwake Mtume sallam na kule kusema kwake kwamba atakaposahau mmoja wenu jambo katika swala, falyasjud sajdatayn, hii ni amri, asujudu sijida mbili. Kwa hiyo kaamrisha alafu kafanya na vitu viwili na kadumu na hiyo hali. Kitu cha tatu, huwezi kuchukulia rahisi rahisi. Ndio pale tukasema masaili ya uimamu, wengi katika maimamu hawafahamu, wengi katika maimamu hawafahamu masaili ya uimamu. Basi tu mtu kwamba waona watu wamwangalia angalia. Kuna baadhi ya misikiti ukifika watu wanaangalia nani kavaa kanzu, kumbe yule vaa kanzu ndio jahili mkubwa. Bora yule aliyevaa jisurumbweta, jisuruali gani yuko. Naam,
Nahitaji kujua kwa imamu ambaye amezidisha rakaa, kwa mfano swala ya rakaa 4 akazidisha zikawa 5, kuna wengine wakapanda naye na wengine wakakaa. Sasa wale waliokaa, ni sababu ipi ya kisheria inawafanya na wao walete sijidati sahawi hali ya kuwa aliyesahau ni imamu?
swali zuri. Sababu zipi zinawapelekea wale wasujudu sajdatu sahwi ile hali hawaja sahau, wao wamebakia pale pale chini? Baadhi ya ahlul ilmi, na bila kusahau Sheikh Allama bin Baz rahimahullah kazungumzia haya masala. Ikiwa mtu amemzindua imamu kwamba anakwenda kwenye rakaa ya tano ambayo ni rakaa batili, subhanallah, imamu huyo yuko juu, Subhanallah, au juu hajarudi. Wakaenda baadhi, wakabaki baadhi. Bila shaka wale waliokwenda watarudi naye, sio? Na wale waliobaki wana khiari mbili. Kwa sababu wakikaa pale watasoma tashahud na wataimaliza tashahudi yao, wataimaliza kipindi imamu hajarudi bado. Baadhi wakasema wakikaa kumsubiri imamu wao watoe salamu naye pamoja vizuri. Baadhi wakasema kama atatoa salamu wakaondoka zao wakamwacha imamu na shughuli zake, sawa pia. Kwa hiyo itategemea wewe, ukikaa kumsubiri imamu wako mpaka mwisho, bila shaka utakwenda nayo kwenye sajdatu sahau. Au ukitoa salamu kabla imam, huna haja ya kusujudu sajdatu as-sahau, kwa kuwa hujafanya jambo wala hujaongeza jambo katika swala. Bora nilipe kukaa kumsubiri au kutoa salamu, ikhtilafu ahlul ilm, lakini aula kukaa kumsubiri imam kama ulivyoanza naye umalize naye. Lakini pia kwa nini mpaka yatokee mambo yote haya? Ni ilmu kwa maimamu, kwa maana ile rakaa batili. Kuna kauli nasema na kuna hadithi huenda tukaja tukaisoma darasa lake linalofuata insha Allah. Kuna kauli kwamba kama yule imamu ameshatoka pale kutoka chini, ameshaanza kunyooka kuja juu, au ameshalingamana sawa katika kusimama, harudi tena. Hadithi imetajwa. Kama bado mfano ndio anajikunja kunja kwa ajili ya kusimama, subhanallah, hajamalizika vizuri, arudi. Hadithi inasema hivyo. Baadhi ya hadithi wamekubali, baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha hiyo hadithi. Jalia kwamba ni sawa, kwamba akishasimama sawa basi asirudi chini. Hoja yao waliosema kwamba hii tashahudi kama akaacha tashahudi ya kwanza, hii ni wajibu, kule anaiendea nguzo. Nguzo na wajibu kipi kina nguvu? Nguzo ina nguvu, sio wajibu. Sasa jalia hii raka ya tatu, tuweza tukasema kwa tufumbe macho kwamba tuangalie wanazuoni wanasemaje, lakini hii raka ya tano batili. Ndio maana tukasema hata kurudi arudi kimya kimya, asipige pia takbira. Kwa nini? Akipiga takbira anaongeza jambo ambalo halipo katika swala. Takbira idadi nyingine hii anaiongeza katika takbirat al-intiqal. Anauliza mmoja hapa katika walioandika, mfano nimezidisha kitu katika sala ya sunna nikasahau kuleta sijidatu sahau, nikaja kukumbuka ile sala ya sunna nilizidisha na sikuleta sijidatu sahau, je, nafanyeje juu ya kadhia hiyo? Unasujudu hapo utakapokumbuka, utasujudu hapo utakapokumbuka, sababu sijidatu sahau inaingia katika swala za faradh kama inavyoingia katika swala za sunna, hakuna tofauti katika hilo. Ukitoka kwenye tashahudi ya kwanza kuja katika rakaa ya tatu, ni sunna kuinua mikono pale. Zimekuja sehemu za kuinua mikono nne katika swala. Ya kwanza ni takbiratul ihram, ya pili wanapotaka kwenda kwenye kurukuu, ya tatu unapotoka kwenye kurukuu kuja kwenye itidali, ya nne unapotoka kwenye raka ya pili kuja kwenye raka ya tatu. Hizi ni sehemu ambazo zimethibiti kuinua mikono katika swala, sehemu nne kuu. Naam. Kama kasahau nguzo arejee raka nzima, airejee raka nzima, asirudie tu ile nguzo kama ni rukuu alafu akafanya mambo mengine. Raka yote ile anatakiwa airudie. Kwa hiyo kuanzia Fatiha kwenye qiyam, kwenye rukuu, sijida na kila kitu. Naam.